Mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo umekuwa moto sana katika uwanja wa KMC kwa upande wa Mashujaa. Tayari Young Africans wenyewe wako mbele kwa magoli mawili, magoli ambayo yamepachikwa na Prince Mpumelelo Dube akiweza kuingia kambani mara mbili, akiweza kuipatia Young Africans magoli mawili ya uongozi dhidi ya Mashujaa FC. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, hivi karibuni kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kukosa kosa magoli, kuto kufunga magoli, lakini tayari Prince Mpumelelo Dube ameweza kurejea kuanza kupachika mabao kunako klabu Young Africans kama ambavyo wengi walitazamia atafanya shughuli hiyo, na tayari katika mchezo huu ambao unaendelea dhidi ya Mashujaa, Prince Mpumelelo Dube ameweza kuiandikia timu yake Young Africans magoli mawili dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa KMC, ambapo Prince Mpumelelo Dube ameweza kuiandikia ama kuipachikia mabao timu yake ya Yanga. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo Mashujaa wana kazi ya ziada ya kufanya kuweza kurejea mchezoni. Tayari wako nyuma kwa magoli mawili ambayo Prince Mpumelelo Dube ameweza kuiandikia klabu yake ya Young Africans. Nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba mchezo huu ni mchezo ambao Young Africans wanapambana ili kurejea katika hali ya ubora wao, kwa sababu wakiwa wamefanya vibaya sana kwenye michezo ya kimataifa, wakipoteza mechi mbili mfululizo na kutoa sare mechi moja dhidi ya TP Mazembe wakiwa ugenini kule nchini Kongo katika mji wa Lubumbashi. Hivyo wana kazi ya ziada ya kurejea kwenye hali yao ya kushinda, kuhakikisha kwamba mchezo huu Young Africans wanachukua alama zote tatu dhidi ya Mashujaa FC, japo Mashujaa FC nao hawajapoa, wanapeleka mashambulizi pengine kurejea katika ubora, kurejea katika hali ya ushindani katika uwanja huu wa KMC, japo Yanga wao wana bahati njema kwao, kwa maana tayari wana magoli mawili ya Prince Mpumelelo Dube ambaye ameweza kuiandikia klabu yao Young Africans. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana dondosha hapo maoni yako, tuambie leo nani ataibuka na alama tatu katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa ama Young Africans. Jambo la muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?